It's again Malkia na karibu sana kwenye channel pekee tunayojifunza mambo mengi mengi na mazuri sana. Leo nimekuletea recipe nzuri ya bagia za dengu, laini, kavu ndani na zimeiva vizuri kama unavyoziona. Hazina mambo mengi, natumaini utakuwa umejifunza. Nyumbani wataenjoy bites hasa kipindi hiki cha holiday kwa watoto na kufurahia. Usisahau kusubscribe uendelee kuona videos nyingine nzuri kila wakati. So hapa nina mahitaji yangu kadhaa. Nitaanza kwa kuchekecha unga wa dengu. Unga wa dengu unaweza ukanunua sokoni ama supermarket ama ukauandaa wewe mwenyewe. Wa sokoni uwe nao makini sana, mara nyingi umejaa mchanga. Wa supermarket unaweza ukawa mzuri zaidi, ama unaweza ukaandaa dengu zako kwa kuziosha vizuri, kuzichambua, kuzianika na baadaye kwenda kuzisaga ukawa na unga wako wewe mwenyewe. So hakikisha umechekecha vizuri. Kwanza tunaupa hewa, lakini pia tunaondoa uchafu. Kisha tutaweka baking powder kijiko kimoja, nitaonyesha kwenye description box vipimo. Tutaweka chumvi, tutaweka pilipili ya unga, unaweza ukaweka pilipili mbichi pia ukakatakata ni sawa, na utaweka rangi ya njano kidogo sana, egg yellow ndo nzuri zaidi. Kisha baada ya kuweka ingredients zako zote utachanganya ama kukoroga kama hivi. Wengine wanapenda kuweka mboga mboga kama vile vitunguu maji ama giligilani. Hizo ni kwa bagia ambazo zinaliwa kwa wakati huo na hazikai mpaka kesho yake jioni, maana zinaweza zikaharibika zikaanza kuvutika. Kwa hiyo hizi hapa ni bagia ambazo zinaweza zikakaa at least 2 days. Kwa hiyo hapa tutaongeza sasa maji kidogo kidogo na huku tunachanganya. Kumbuka vipimo viko kwenye description box. Mwisho wa hii video utaona vidoti vidoti, viguse hapo, utakuwa umefika kwenye description kuona vipimo. Alafu tutamalizia kwa kuweka tena maji kidogo tena na tutachanganya mpaka utakapoona consistency ya mchanganyiko wangu unavyokuwa. Siku zote ukaangalia video hapa, kama hujaelewa kuna namba yangu Instagram, unaendelea kwenda pale Malkia Foods ukatext namba yangu na nitakusaidia, ama uliza swali lako kwenye comment section, nitaona na nitakujibu. Kwa hiyo utachanganya mchanganyiko wako kama hivi. Unaweza ukatumia mwiko ama mchapio, ndo mrahisi kama mimi nilivyofanya, na mchanganyiko wako huonekana kama hivi. Unachuruzika lakini sio mwepesi sana. Ni yani mzito kama uji mzito hivi. Baada ya hapo tutainjika mafuta yetu jikoni, alafu tutaanza kuweka mchanganyiko wetu. Mimi natumia kijiko, unaweza pia ukatumia mkono. Nadhani kwa mkono ni rahisi zaidi. Mimi sikutaka kuchafua mkono kwa sababu baada hapo nilikuwa natoka, sikutaka niwe na mambo mengi ya kunawa, ndio maana nikatumia kijiko, lakini kwangu pia ninaona ni rahisi. Hapa nipo na dada ananisaidia kugeuza, it's okay, lakini unaweza tu ukafanya mwenyewe wakati unaweka na huku unageuza pia ni sawa na ni rahisi tu. Baada ya kuweka utaziacha ziivie taratibu mpaka ziive vizuri. Kumbuka mafuta yako hayatakiwi kuwa ya moto sana kwa sababu zitababua bagia zako alafu ndani zitakuwa hazijaiva vizuri. Kwa hiyo moto wako uwe wa kiasi. Baada ya kuiva vizuri utazitoa kwenye mafuta na kuweka kwenye chombo ambacho kinatoa mafuta. Bagia zetu hapa zipo tayari. Sasa unaweza ukaenjoy na achari yoyote ulionayo ama chai ama chochote kingine ambacho ungependa kuzila. Ni laini sana kama nilivyosema, ni soft from outside mpaka nje, na ndani utaiona iko kama hivi, kavu, laini, lakini ni tamu sana. Ninatumaini utakuwa umejifunza. Usisahau kujaribu kunipa feedback, lakini zaidi sana usisahau kusubscribe jamani, ili kila video ninayoiweka ina pop up kwenye notifications zako mapema, unakuwa hujapitwa. Mpaka wakati mwingine, bye dears.